Of the people who have registered and the transfers, and thereafter we shall commence the process of cleaning up the register.
Kwa siku ya 30 mtawalia, masomo kwenye vyuo vikuu vya umma kote nchini yataendelea kulemazwa. Hii ni baada ya wahadhiri wa vyuo vikuu kukataa kutia saini nyongeza ya takriban shilingi bilioni 10 walizopewa na serikali kwa msingi kwamba kiasi hicho hakitoshi kugawanywa kati ya miungano mitatu ya KUDHEIHA, UASU na KUSU.
Kadri muda wa masomo ya muhula wa kwanza wa vyuo vikuu unavyoyoyoma, takriban wahadhiri 24,000 wameshikilia msimamo wa kutorejea kazini, huku ukifutilia mbali nyongeza ya shilingi bilioni 10 ambazo zimetolewa na serikali.
When we unpackaged the 10 billion, we found that it translates to 3.2% on basic salary and 1.6 house allowance cumulative.
Siku ya 30 ya mgomo huo, wahadhiri hao wamelalamikia kutohusishwa kwenye mafikio ya nyongeza hiyo na kwamba matarajio yao ni mkataba wa makubaliano wakati ya mwaka 2013-17 utakaowapa nyongeza ya asilimia 30 kwenye mshahara kabla ya kukatwa na asilimia 20 kwenye marupurupu kando na pensheni.
On Sunday, last Sunday, all the vice chancellors met and distributed the said money to all the universities. The money is already allocated to the universities. So anybody engaging us in negotiations is a pretender. That's why we are insisting on genuine negotiations.
I want to say that as from Monday, you are going to witness the mother of all strikes.
Takriban wanafunzi nusu milioni wa vyuo vikuu vya umma wamesalia kwenye sintofahamu kuhusu muhula huu unaofaa kukamilika mwezi Aprili.